Nashukuru kwa kuja. Kuna ndugu zangu kutoka Wakili TV. Nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Allute Simon Mughwai. Mimi ni wakili wa kujitegemea. Ofisi yangu ni Arusha katika jengo hili. Karibuni sana. Kama tunavyofahamu, mwaka huu chama chetu cha Sheria Tanzania kinatimiza miaka 70 ya kuanzishwa kwake kutoka tangu mwaka 1954 na mpaka leo kinafikisha miaka 70. Na kwa hivyo ni vizuri tukaangalia ni kwa namna gani chama hiki pamoja na wanachama wake wameweza kufanya katika kutekeleza majukumu yao ya kisheria ya kutumikia wananchi kwa kutoa huduma ya sheria. Bahati nzuri Bwana Simon, na wewe ni wajina wangu, na mimi mwaka huu nitaadhimisha miaka 70 ya kuzaliwa kwangu baadaye mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hivyo na mimi vile vile Mungu akijalia nitakuwa ninaadhimisha hiyo miaka 70. Kwa hivyo nina umri unaolingana na chama chetu cha wanasheria au cha sheria Tanzania. Kwa hivyo tunapoadhimisha hii miaka 70 ya kuanzishwa kwa chama cha wanasheria Tanganyika, ni vyema tukatathmini ni kwa namna gani chama hiki pamoja na wanachama wameweza kufanya, kama nilivyosema, wameweza kufanya kazi zao za kisheria kwa mujibu wa sheria iliyoianzisha, ambayo ndiyo sheria ya Chama cha Tanganyika, Chama cha Sheria Tanganyika, Tanganyika Law Society. Tunapaswa sasa tutathmini kwa mfano mafanikio, makosa, ni wapi hatukufanya tulivyotakiwa kufanya, ni yepi yalikuwa, ni vipi vilikuwa vipindi muhimu katika maendeleo au kukua kwa chama hiki pamoja na wanachama wake. Ni nini kwa mfano nguvu zake, ni nini mapungufu yake, na ni kitu gani tunapaswa kukifanya ili kuhakikisha kwamba chama hiki cha wanasheria kinaendelea kuwa chama ambacho kinategemewa na wananchi katika kutoa huduma ya kisheria, katika kutetea wananchi, katika kusimamia utawala wa sheria pamoja na demokrasia, masuala mazima ya demokrasia nchini. Kwa hivyo naweza nikagawanya hii miaka 70 ya uhai wa Chama cha Wanasheria Tanganyika katika vipindi vitatu broadly. Kipindi cha kwanza kuanzia mwaka 54 chama hiki kilipoanzishwa kwa mujibu wa sheria hadi mwaka 61 tulipopata uhuru, na vile vile kuanzia mwaka 61 tulipata uhuru hadi mwaka 92 nchi ilipoingia kwenye mfumo wa utawala wa vyama vingi. Alafu kipindi cha tatu vile vile Mwishoni ni kuanzia mwaka 92 Tanzania ilipoingia katika mfumo wa vyama vingi mpaka sasa hivi. Katika kipindi hiki vile vile ni vizuri tukaangalia ni kwa namna gani Chama cha Sheria Tanganyika pamoja na wanachama wake wamejishirikisha katika masuala muhimu yanayohusu maendeleo ya nchi hii ya Tanzania, na hasa hasa katika kipindi hiki. Na kwa hivyo ni maswali ambayo tunapaswa tujiulize. Katika kipindi cha kwanza, hicho kipindi cha ukoloni hadi mwaka 61 tulipopata uhuru, Chama cha Sheria Tanganyika wanachama wake wengi kwa kweli walikuwa ni wageni, ni wazungu, Wahindi pamoja na wa Afrika weusi waliotoka katika nchi au visiwa vya Caribbean, hasa Jamaica, Bermuda na hivyo visiwa vingine. Katika kipindi hicho 54 mpaka 61, utawala wa kikoloni haukudhubutu kwa kweli kuelimisha wananchi, raia wa Tanganyika, ili wajue sheria, kwa kuhofia kwamba wangeweza kuamsha uelewa wa wananchi, wakadai haki zao na baadaye wakaanza kudai uhuru wao. Na kwa hivyo hicho kipindi nimejaribu kuangalia, sijaweza kuona kama kulikuwa na raia Mwafrika yoyote ambaye alikuwa ni wakili, ambaye alikuwa ni mwanachama wa chama cha sheria. Na kwa hivyo, kwa vile hawa wanachama walikuwa wengi ni watu ambao sio wananchi, sio native, sio wananchi wa nchi, walijishughulisha zaidi na masuala ya kisheria binafsi. Walikuwa wanajihangaisha zaidi na uwakilishi na kufanya kazi ya sheria ya kawaida bila kujiingiza katika masuala ya siasa, kama naweza nikasema. Isipokuwa nitoe mfano wa wanasheria wawili ambao wao walijihusisha katika masuala ya kisiasa hapa Tanganyika. Mtu wa kwanza, mwanasheria wa kwanza nimtaje akiitwa L. Edward Seaton. Huyu alikuwa ni mwanasheria aliyotoka nchi ya Bermuda na alikuja Tanganyika mwaka 1948 akafungua ofisi hapa nchini. Na mwaka 1952 huyu wakili Seaton alikwenda Umoja wa Mataifa kuwatetea Wameru katika kesi maarufu inayoitwa The Meru Land Case dhidi ya vitendo vya utawala wa kikoloni wakati huo wa kuwaondoa Wameru katika maeneo yao ili maeneo hayo yakaliwe na masetla wa kizungu na makaburu wa Afrika ya Kusini. Sasa kesi hiyo iliweza kuamsha uelewa wa wananchi na vile vile ilitumiwa kwa kiasi kikubwa na chama cha kisiasa wakati ule TANU kuwa ni moja ya madai ya kupata uhuru wa Tanganyika. Mtu mwingine au wakili mwingine ambaye alijishughulisha katika masuala ya nchi hii kwa wakati huo ni wakili Dudley Joseph Thompson. Huyu alikuwa ni raia wa kutoka Jamaica. Dudley Joseph Thompson alikuja Tanganyika ya wakati huo na kufungua ofisi Moshi mwaka 50, mwaka mapema ya miaka ya 50 kwa mwaliko wa rafiki yake anayeitwa Thomas Marealle. Nadhani Thomas Marealle anajulikana katika historia ya nchi hii. Sasa Dudley Thompson vile vile alishiriki katika kazi zake za kawaida kama wakili, lakini vile vile tunamkumbuka kwa sababu alikuwa ni mmoja wa mawakili waliomtetea Julius Kambarage Nyerere aliposhtakiwa kwa kesi ya uchochezi mwaka 1958 akishirikiana na mawakili wengine nguli moja P.N. Pritt Mwingereza QC pamoja na mwanasheria mwingine Bwana Kesaria. Walifungwa. Kenyatta na wenzake walifungwa, lakini ndio walio baadaye waliosababisha, ndio walio ongoza mapambano ya kupata uhuru wa nchi ya Kenya. Nije sasa katika kipindi cha uhuru,
Ya kipindi cha awamu ya pili
awamu ya pili, kuanzia mwaka 61
92.
mpaka 92, 1961 mpaka mwaka 92 tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi. Katika kipindi hiki kwa kweli, tukichukulia ile historia kwamba mawakili wengi, wanachama wengi wa Tanganyika Law Society hawakuwa ni raia, walikuwa ni wageni. Kipindi hiki vile vile katika kipindi hiki TLS pamoja na wanachama wake hawakujihusisha sana na mambo ya siasa, walijihusisha zaidi katika masuala ya mkate, bread and butter practice. Tunakumbuka vile vile katika kipindi hiki 61 mpaka 92 chama kwa wakati ule TANU na baadaye CCM ndio kilikuwa kimeshika hatamu, na katika kipindi hiki kwa mfano vyama vya wafanyikazi, vyama vya wakulima, vyama vya kisiasa vichache vilivyokuwepo wakati ule vilipigwa marufuku, kikabaki chama kimoja. Ilikuwa ni kipindi cha chama kushika hatamu, na kwa mujibu wa katiba wakati ule haki za binadamu zilikuwa haziwezi kupiganiwa mahakamani. Tunakumbuka vile vile mnamo mwaka 67, 1967 lilianzishwa Azimio la Arusha ambalo pamoja na mambo mengine nchi au serikali ilitaifisha makampuni ya kibiashara ya watu binafsi.
na kuanzisha mashirika ya umma. Tutakumbuka katika miaka ya 70, katikati ya miaka ya 70 kulikuwa na jaribio la serikali kufuta kabisa hiki chama cha wanasheria Tanganyika, kufuta vile vile hii kazi ya uwakili nchini, kwa hoja kwamba ilikuwa inaenda uwakili na shughuli ya uwakili ilikuwa inaenda kinyume na misingi ya siasa ya ujamaa. Na jaribio kulikuwa na mawazo kwamba shughuli ambayo ilikuwa inafanywa na mawakili wa kujitegemea basi ifanywe na shirika lililoundwa wakati ule la sheria linaloitwa Tanzania Legal Corporation, shirika la sheria Tanzania, ambalo shirika hili la umma lilikuwa linafanya kazi ya kuwakilisha mashirika ya umma pamoja na kufanya shughuli zingine, kwamba shirika hili sasa lifanye kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na mawakili. Kwa bahati nzuri, jaribio hili la kufuta chama cha sheria pamoja na taasisi ya wanasheria haikufanikiwa baada ya tume ya tasnia ya sheria iliyoongozwa na Mheshimiwa Pius Msekwa, ambaye alipendekeza kwamba sio vizuri kufuta kufuta hiki chama pamoja na hao mawakili. Kwa hivyo ukiondoa mbali kwamba toka mwaka 61 mpaka mwaka 92, pamoja na kwamba kulikuwa na ongezeko kubwa la wanasheria waliohitimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, wengi wa wanasheria hao waliajiriwa kwenye idara za serikali na mashirika ya umma, na wachache sana walienda kwenye kazi ya kuwa mawakili wa kujitegemea binafsi. Kwa hivyo naweza kusema kwamba chama cha sheria pamoja na wanachama wake hakikusikika na wala hakikuonekana vya kutosha katika masuala ambayo yalikuwa yanayohusu taifa, kwa masuala ambayo nchi katika kipindi hicho ilipitia. Kwa mfano utaifishaji wa biashara binafsi, zoezi la vijiji vya ujamaa, zoezi la zoezi la kuifanya TANU na baadaye CCM ishike kweli kweli hatamu za uongozi wa nchi kisiasa, kiuchumi na vile vile kisiasa. Sasa kwa hivyo kwangu mimi ninaweza kusema kwamba katika kipindi hicho Tanganyika Law Society pamoja na wanachama wake walipoteza fursa. Walipoteza fursa kwa sababu hawakutumia hiyo nafasi ambayo walikuwa nayo ya kuchangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya kuleta demokrasia Haki za binadamu na utawala wa sheria hadi pale nchi ilipoingia katika mfumo wa vyama vingi. Wanasema kuanzia mwaka 61 mpaka 92 chama cha wanasheria pamoja na wanasheria wenyewe wa kujitegemea, kwa maoni yangu hawakufanya jambo lolote la maana. Nasema lolote la maana nikilinganisha chama chetu cha sheria na wanasheria, nikilinganisha na wanasheria kwa mfano wa Kenya, chama cha wanasheria Kenya pamoja na wanasheria wa Kenya katika vipindi hivyo vya mfumo wa chama kimoja, jinsi walivyohangaika, jinsi walivyopigania huo. Isipokuwa mwaka 83 hiki chama cha Tanganyika Law Society kilifanya mkutano muhimu Luther House, Dar es Salaam, ambao katika kipindi hicho serikali ilikuwa imepeleka mapendekezo au mswada wa kubadilisha katiba ili kuingiza masuala ya haki za binadamu kwenye katiba. Na kwenye hiyo semina nani wanachama na watu walioalikwa walizua mambo mengi sana na muhimu katika nchi, ikiwa ni pamoja na kuangalia mustakabali mzima wa katiba ya nchi hii, ikiwa ni pamoja na kuangalia mustakabali wa muungano pamoja na muundo wa muungano. Na ilipelekea katika mkutano huo mawakili, kwa mfano mzee Wolfgang Dourado, wakili kutoka Zanzibar, alikwenda mbali zaidi na kutoa hoja kwamba huo muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulikuwa una hitilafu kubwa ya kisheria, ya kikatiba na kiuhalali, na ilipelekea baada ya hicho kikao huyo wakili alitiwa ndani, alitiwa kizuizini kwa muda mfupi, kwa sababu alichokonoa mambo ambayo yalikuwa hayaruhusiwi kuzungumzwa. Lakini baada ya hiyo semina, hayo mabadiliko ya katiba yalifanyika ambayo yaliingiza haki za binadamu kwenye katiba, lakini wakachelewesha utumikaji wa hivyo vifungu vya haki za binadamu hadi mwaka 1988 ndivyo ambavyo vilianza kutumika. Sasa nije kwenye hiyo hatua ya tatu ya kipindi cha mfumo wa siasa ya vyama vingi kuanzia mwaka 92. Katika kipindi hiki walijitokeza wanasheria ambao ni walikuwa wanachama wa chama hiki cha sheria nchini, ambao walifanya kazi kubwa kwa kweli ya kuhamasisha watu waingie katika vyama vingi. Na niwataje katika eneo hili, kwa mfano Dr. Masumbuko Lamwai, sasa hivi ni marehemu. Nimtaje vile vile wakili Mabere Marandu. Nimtaje vile vile Dr. Ringo Tenga. Hawa walikuwa ni moja wa watu ambao walianzisha vyama vya kisiasa. Hawa kwa mfano walianzisha Chama cha kisiasa cha NCCR Mageuzi, na Marandu pamoja na Lamwai baadaye, baada ya nini uchaguzi mkuu wa mwaka 95 walichaguliwa kuwa wabunge, walienda bungeni, na walipoenda bungeni walitoa changamoto kubwa ya kufanya hilo bunge ambalo lilikuwa ni bunge la chama kimoja kuwa kweli ni bunge la vyama vingi. Na waliweza wakati wa ubunge wa bungeni kushawishi bunge libadilishe kanuni za kuongoza bunge kutoka kanuni za bunge ambazo zilikuwa ni bunge la chama kimoja kuwa bunge la vyama vingi. Na ndio hapo kwa kweli tunaweza kusema wananchi walianza kupata sasa hivi hamasa ya kufuatilia vipindi vya bunge ambavyo viliendelea baadaye vilikatishwa, lakini nashukuru sasa hivi vimerudishwa, nani vinaonyeshwa sasa. Kwa hivyo na katika kipindi hiki baada ya kina Lamwai na Marandu kuenda bungeni na chama cha sheria kujihusisha zaidi na masuala ya muhimu ya kitaifa, serikali na taasisi zingine za nchi zilianza sasa kutafuta maoni ya chama cha wanasheria na wanasheria wenyewe katika masuala mbalimbali ya kwa mfano miswada ambayo ilikuwa inapelekwa bungeni na mambo mengine ambayo yalikuwa yanahusu mambo ya sheria. Ni swala la mjadala kama ushiriki huo wa chama cha sheria Tanganyika kwenda kutoa maoni katika kamati mbalimbali za bunge, kama maoni hayo yalifuatwa au hayakufuatwa, lakini walikuwa wanaweza kusikilizwa na waliweza sasa kusikilizwa na vile vile kuonekana. Na kuanzia hapo naweza kusema kwa kweli chama cha sheria Tanganyika pamoja na wanachama wake sasa kilishika hiyo nafasi ambayo jamii ilikuwa inategemea. Na ni katika kipindi hiki wanasheria wa kujitegemea zaidi ya kufanya kazi zao za uwakili walianzisha mashirika ya kijamii ya haki za binadamu pamoja na masuala mengine ya kijamii. Kwa mfano TAWLA, chama cha TAWLA. TAWLA ni Tanzania chama, TAWLA ni chama cha wanawake wanasheria Tanzania. Kulikuwa na chama kinaitwa LEAT. LEAT kilikuwa kinajihusisha na mambo ya mazingira. Kulikuwa na TAMWA. TAMWA vile vile kulikuwa na Haki Ardhi. Kulikuwa na kituo cha haki za binadamu na sheria ambako kipo mpaka sasa hivi. Ilianzishwa vile vile baadaye chama cha watetezi wa haki za binadamu Tanzania Human Rights Defenders, ambao walisimamia mambo mbalimbali au walipigania nini mambo mbalimbali. Sasa swali ulikuwa unaniuliza ni kwa namna gani chama hiki cha sheria pamoja na wanachama wake kimeweza kufanya kazi ambayo walikuwa wamepewa wafanye chini ya sheria.
Sheria ambayo imeanzisha chama hiki, ambayo ilikuwa ni kutoa huduma za kisheria, kutoa ushauri kwa serikali, kulinda maslahi ya wanachama wake, na vile vile kwa ujumla kutetea wananchi. Sasa kwa maoni yangu siwezi kusema kama hiyo kazi wameifanya vizuri au namna gani. Ni swala la mjadala. Kuna watu ambao wanasema, wanatoa hoja kwamba ukiangalia mazingira yaliyokuwepo, chama hiki pamoja na wanachama wake walifanya hicho ambacho waliweza kukifanya. Lakini upande wa pili wa mjadala wanasema hapana, chama hiki cha wanasheria Tanganyika pamoja na wanachama wake hakikwenda mbele zaidi, kilikuwa butu, hakikufanya kama vyama vingine vya sheria vilivyofanya katika nchi zingine. Na mfano unaotolewa, ndugu zangu, watu tunapenda sana kutoa mfano wa Kenya, na baadhi ya watu hawapendi tutoe mifano ya Kenya, lakini kwa hakika Kenya na sisi tunafanana kwa vitu vingi sana. Kenya wamepitia katika mfumo wa utawala wa chama kimoja chini ya Kenyatta na baadaye Moi, kama ilivyokuwa sisi hapa Tanzania chini ya TANU na baadaye CCM. Tulipitia katika tanuru la moja, lakini Kenya wameweza kujikwamua. Kenya, Law Society of Kenya, ukilinganisha na Tanganyika Law Society hatuikaribia hata kidogo. Kwa hivyo tathmini yangu ndio hiyo. Tumefanya, lakini vile vile tungeweza kufanya bora zaidi kuliko ambavyo tumefanya sasa hivi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.